Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu, leo tunaendelea tena katika vipindi vyetu na darasa zetu hizi za adhkar na dua. Na leo kama kichwa cha habari kinavyosema hapo juu kwamba ni kitu gani ambacho kilipewa uhai kisha kikapokonywa. Ni kitu gani ambacho kilipewa uhai na kisha kikapokonywa. Hii ndio darasa la siku leo. Kwa niombe sasa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, twende kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata faida kubwa sana kutokana na darasa hili la leo, ambalo kwamba utakwenda kufahamu mazuri na ni mengi sana ambayo ulikuwa huyajui ama unayajua, basi utakwenda kujikumbusha biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuangalia mambo takriban matano, na dhumuni hasa darasa letu la leo ni kukuonyesha kwamba jinsi gani mtu akiota ndoto asidharau. Ukiota ndoto basi usifanyie maskhara na wala usidharau. Hii ndio dhumuni la darasa letu la leo. Kuna sahaba mmoja alikuwa anaitwa Abu Yazid. Abu Yazid siku moja aliota ndoto kwamba yupo kanisani na amesilimisha watu wote. Yupo kanisani na amesilimisha watu wote. Hii ndio ndoto ambayo kwamba ameota. Alipostuka asubuhi, alipoamka, akajiandaa, akajivaa vizuri, kweli akaenda wapi? Kanisani. Alipofika akamekaa safu ya nyuma kabisa. Kwa bahati nzuri yule kiongozi wa kanisa akamemwona na akasema, leo siwezi kuendelea na ibada, kuna mtu tumemuona humu ndani yupo, si miongoni mwetu, lazima nimuulize maswali matano, na kama hakuyajibu haya matano basi humu ndani hatotoka. Sikiliza kwa makini sana, humu ndani hatotoka. Swali la kwanza alimuuliza, ni kaburi gani liliondoka, kaburi gani liliondoka na mtu wake? Yaani ni kaburi gani lilitembea na likaondoka na mtu wake? Hili lilikuwa ni swali la kwanza ambalo aliulizwa Abu Yazid. Swali la pili akaulizwa, ni kitu gani cha pili lakini hakina cha tatu yake? Hili lilikuwa ni swali la pili. Na swali la tatu akaulizwa, kitu gani ambacho kilipewa uhai kisha kikapokonywa? Hili lilikuwa ni swali la tatu. Swali la nne likaulizwa, ni vitu gani vitatu hakuna cha nne yake? Ni vitu gani vitatu hakuna cha nne yake? Hii ni swali la nne. Na swali la tano, hii ni swali la nne. Swali la tano akaulizwa, ni mambo gani matatu hakuna cha nne yake? Ni mambo gani matatu hakuna cha nne yake? Hii ni swali la nne. Na swali la tano akaulizwa, ni vitu gani vimeumbwa viwili tu na wala hakuna cha tatu yake? Haya ndio maswali ambayo alikuwa anaulizwa na ametakiwa ajibu, na akijibu tu basi atakuwa amenusurika na kifo Abu Yazid. Hapa anakwenda kuthibitisha na kuithibitisha nini ndoto yake. Abu Yazid akaanza kujibu maswali haya mwanzo mpaka mwisho. Sikiliza majibu yake yalikuwaje. Na kabla sijaleta majibu yake hayo, niombe kwa ndugu zangu Waislamu, kwa yote mpenda kheri, naomba kulipiwa hii kitu jamani. Hii kitu ndio tunarushia darasa zetu, ndio tunarushia vipindi vyetu. Bila hii inakuwa ni mtihani sana kuendesha darasa na vipindi vyetu. Gharama yake hii kwa mwezi ni 70,000. Niombe akipatikana mpenda kheri mmoja inshallah akalipia, basi wallahi ladhimu itakuwa kafanya jambo la kheri sana. Na nimeahidi kwamba mtu huyo mimi sitamwacha hivi hivi, mtu huyo nitamwandalia dua maalum, na hii nitaifanya kwa muda wa siku tatu. Nilisema nilikanjul harsh ni ya kwanza, lakini nitakwenda kumaliza naye na Taibul Asma kwa ajili yake tu, ambaye yeye atatoa kiasi hicho cha kulipia cha mwezi mzima hii ambaye ni 70,000 inshallah. Na nambari yangu ya simu ni 0793 052 052 na Airtel ni 0788 90 51 51. Twende sasa katika majibu ya Abu Yazid alipokuwa anajibu haya maswali ambayo ameulizwa na huyu kiongozi wa kanisa. La kwanza aliulizwa ni kitu gani, ni kaburi gani lilitembea na mtu wake? Ni kaburi gani lilitembea na mtu wake? Jibu lake akasema huyo ni Nabillahi Yunus alayhi salam alipomezwa na samaki. Waumini wote mle wakamgeukia kiongozi wao, kiongozi akaonekana anatikisa kichwa, ina maana ale majibu yake aliyojibu ni sahihi.
Swali la pili akaulizwa, ni kitu gani cha pili hakina cha tatu yake? Ni kitu gani cha pili hakina cha tatu yake? Abu Yazid akatazama kisha akajibu akasema ni usiku na mchana. Kiongozi alipoangaliwa akawa ametikisa kichwa kwamba anathibitisha kwamba ni kweli, majibu yake ni kweli. Swali la tatu akaulizwa, ni kitu gani kilipewa uhai kisha kikapokonywa? Ni kitu gani kilipewa uhai kisha kikapokonywa? Kweli bwana Abu Yazid akajibu akasema hiyo ni fimbo ya Nabiullahi Musa alayhi salam pale alipokuwa na Firauni. Pale tu fimbo alipoitupa chini ikawa nyoka, akameza vijoka vya wachawi, kisha baada hapo ikarejea kuwa fimbo. Kiongozi alipoangaliwa akaonekana anatikisa kichwa, ina maana majibu yalikuwa ni sawasawa. Swali hilo lilikuwa swali la tatu. Swali la nne akaulizwa, ni vitu gani vitatu hakuna cha nne yake? Ni vitu gani vitatu lakini hakuna cha nne yake? Abu Yazid akajibu swali hili akasema hiyo ni ardhi na mbingu kisha na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi, mbingu na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hivyo vitatu na hakuna cha nne yake. Kiongozi alipoangaliwa akaonekana atikisa kichwa, ina maana akakubali kwamba jibu lake hili ni sahihi na jibu lake ni kweli. Kisha baada ya hapo likaulizwa swali la, akajibu swali la tano ambao likaulizwa ni vitu gani vimeumbwa viwili na hakuna cha tatu yake. Abu Yazidi akajibu akasema hiyo ni jike na dume, mume na mke, jike na dume, hakuna cha tatu yake. Alipoangaliwa kiongozi wa kanisa akasema ni sahihi na majibu yake yote ni kweli. Kisha Abu Yazidi, na huyo Abu Yazidi aliota katika ndoto yake kwamba yeye amekwenda kanisani kisha akasilimisha watu wote, ndo asili ya yeye kwenda kanisani. Kwa kisha baada ya hapo yeye akasema na mimi nina swali langu moja tu, naomba unijibu. Akamuuliza kiongozi yule wa kanisa kwamba niambie au nitajie nini funguo ya pepo? Nini funguo ya pepo? Nini miftahul janna? Nini funguo ya pepo? Yule kiongozi akasita kujibu lile swali, mpaka waumini wakamuuliza, umeuliza mwenzio maswali mengi na amejibu, mbona wewe swali moja na kwa mtihani? Akasema sio kana kwamba ninashindwa kujibu, ile swali ni gumu sana. Lakini baadaye kafikia hatua akajibu lile swali, akasema funguo ya peponi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipojibu lile swali, basi watu wote waliomo ndani ya lile kanisa wakawa wamesilimu na kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Abu Yazid alikwenda kanisani kwenda kuthibitisha ndoto yake, hakuipuuza wala hakuidharau. Manangu hapa nini? Manangu, hata wewe ukiota ndoto usidharau. Tafute mtu anayejua tafsiri vizuri akupe maana yake, akufasirie, kisha baadaye atachokwambia basi ukifate kwa ajili ya ile ndoto yako. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.